ومن أحوال يوم القيامة. واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبه عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. إنا لله وإنا إليه راجعون وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم اكتبه عندك في المحسنين واجعل كتابه في عليين وخلفه في أهله في الغابرين وارفعوا درجته في المهديين. اللهم اغفر له ذنبه كله، دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلانيته، ظاهره وباطنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم ثبته بقول ثابت، اللهم ثبته على الحق، اللهم ثبته على الحق، اللهم ثبته على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على وسلم على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Ndivyo zinavyotamatika shughuli za maziko hapa katika makaburi ya Mwanakwerekwe, na Sheikh Mohamed Mzee Mbaba ndiye ambaye alikuwa akiongoza shughuli hii. Pengine hapa pana lolote kutoka kwa viongozi wa serikali wanaweza kuzungumza hapa, hebu tuweze kuwasikia. Ni waziri wa viongozi wa serikali nao wanatakiwa kutoa neno hapa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji TBC Dr. Ayubu Rioba bila shaka anaweza akaongea jambo hapa. Ni taratibu mbalimbali zikiwa zinapangwa hapa ili viongozi hawa waweze kutoa neno baada ya kufanyika shughuli za maziko hapa ya mwenzetu Marin Hassan Marini. Kwa taratibu mbalimbali iweze kukaa sawa hapa ili viongozi hawa waweze kutoa neno. Mwenzetu Marin Hassan tayari tumesha zika.
Mheshimiwa Waziri wa Habari pamoja na Michezo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mkurugenzi wa Shirika la Habari la TBC, viongozi wengine wa serikali akiwemo naibu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais na viongozi wengine wa vyama vya siasa, wananchi mbalimbali waliojitokeza katika msiba huu mkubwa wa nchi. Kwa hivyo mimi sitakuwa mengi, nikukaribishe kwanza mkurugenzi uje kutoa salamu za TBC na baadaye tumkaribishe mawaziri wote wawili ambao wako hapa wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano nao waje kutoa salamu zao. Dr. Ayubu, karibu sana mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Habari la Tanzania.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Tanzania, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Mheshimiwa Thabit Kombo, Waziri wa Habari, Utamaduni na Malikale hapa Zanzibar, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, Meya, viongozi wote mlioko hapa, ndugu waombolezaji wenzangu, poleni sana. Sisi kama TBC tumeshtushwa kwa kweli na kuondokewa na mwenzetu, lakini tumekubali kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayejua na ndiye anayeamua ni lini atakuleta duniani na ni lini atakuchukua. Kwa hiyo cha muhimu kwetu sisi sasa hivi ni kusherehekea yale yote makubwa ambayo Marini alitufanyia. Alijiunga Shirika la Utangazaji Tanzania mwaka 2005 kama mwandishi wa habari daraja la pili na akapanda hadi kufikia mwandishi wa habari mwandamizi. Lakini kwa Marin kikubwa ni kwamba mbali na sauti aliyokuwa amemjalia Mwenyezi Mungu ya kiutangazaji, alikuwa pia ni mbunifu sana na alikuwa mtafiti sana. Mimi kabla sijateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TBC, Marini alikuwa ananialika sana kwenye vipindi vyake. Mimi napenda Uafrika, napenda kuzungumzia mambo ya Afrika. Alikuwa na vipindi mbalimbali kikiwemo kipindi cha Nyumba ya Jirani. Kwa hiyo mara nyingi tukifanya majadiliano, ni mtangazaji ambaye kusema kweli sifa zingine huwa tunatoa kwa watu, lakini kwa Marini iko wazi. Nimepigiwa simu nyingi Jana hali yangu haikuwa nzuri sana kiafya, ilibidi nizime simu. Nilipigiwa simu nyingi sana na watu wanaozungumzia Marini, kuanzia mtu wa kawaida ambaye simfahamu kabisa Tandahimba huko hadi viongozi na watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Marini ilisimama yenyewe, na uzuri wa teknolojia ya leo hii, kazi ya Marini tumemzika leo, lakini Marini ataishi. Kazi aliyoifanya itabaki kama mfano. Na mimi nilikuwa nawaambia waandishi wa habari wenzangu pale chumba cha habari, mara nyingi nilikuwa natoa mfano wa Marini kabla hajafariki, natoa mfano kwamba hebu angalieni kazi fulani aliyoifanya Marini. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tutaendelea kumwenzi, na nishukuru tu wote ambao kwa kweli mmetutia moyo, wote ambao mmefika kwa ajili ya kumzika. Najua Mheshimiwa Waziri atazungumza, lakini tumie fursa hii pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ambaye kwa kweli ametutia moyo sana, ametupigia simu akatupa pole, lakini akahakikisha kwamba anatoa ndege yake kwa ajili ya kuleta mwili wa marehemu. Lakini hata waliosoma ile taarifa iliyotolewa, amemzungumza vizuri sana marehemu Marini. Kwa hiyo marehemu Marini watu wengi kwa kweli wamesikitika kumpoteza, sio wanafamilia tu. Kwa hiyo mwisho nitoe pole kwa familia, lakini waombee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape moyo wa subira katika kipindi hiki. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Waziri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Abdallah Juma Saadallah umaarufu Mabodi, naomba nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, ndugu yetu Abdallah Mitawi, viongozi wengine mbalimbali mlokweko wa vyama vya siasa ambao wanawakilisha vyama vyao, ndugu watendaji mbalimbali Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wale wanaotoka kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wanafamilia, wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki wa ndugu yetu Marin Hassan Marin. Kwanza nichukue fursa hii kusema kwamba mimi namfahamu chapter zake mbili ndugu Marin. Chapter yake tulivyokuwa wadogo, yeye ni mdogo wangu, nimecheza na kaka zake. Chapter hiyo sitokwenda leo kwa sababu sijavaa kofia hiyo ya kifamilia. Naamini mwanafamilia yupo, atatoa baadaye neno lake kusema nini tunamkumbuka Marin tukiwa naye kijana mwenzetu mitaani toka wadogo, chuoni aliposoma, mtaa aloishi, wako alonizidi katika hayo, lakini mimi namfahamu kwa kofia hiyo. Lakini leo niseme kwa kofia hii nyingine ya Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Marin alionekana kipaji chake mapema mno katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mnamo mwishoni mwa miaka ya 90, Marin alionekana kipaji chake kupitia wakati huo ilikuwa TVZ, ambapo vijana takriban 13 walionekana na vipaji walichaguliwa kwenda kusomeshwa, na ilikuwa ni mafunzo maalum ya kuja kutegemewa baadaye nchini kwao kuweza kufanya mapinduzi mapya katika tasnia na sekta ya habari. Marin alikuwa mmoja wapo. Baada ya kumaliza kozi yake walikwenda 13 nimesema, lakini kwa masikitiko walirudi wachache. Katika 13 walirudi baina ya watatu au wanne. Wengine baada ya kupata vipaji vile wakaamua kwenda kwengineko. Lakini Marin alikuwa na uzalendo wa aina yake. Leo tunamwaga, tumemlaza hapa mwenzetu, yeye kashaijua safari yake, sisi bado hatujazijua safari zetu na hatujajua mwisho wetu.
Kwa uzalendo wake alirudi nchini akafanya kazi wakati huo TVZ, akapigiwa kazi pia kwenye uandishi wa gazeti, wakati huo ilikuwa An-Nur Nur, akafanya kazi pia katika radio, na kipaji chake kilianza kuonekana mapema mno, kwa sababu alikuwa na kipaji kimoja kikubwa sana cha ubunifu. Na kile kipindi maarufu kinachoitwa Mawio ni ubunifu wake yeye Marin Hassan Marin. Kama alivyosema mkurugenzi kwamba tutamkumbuka, siku hizi hii electronic media inaishi, kwa hiyo tutamkumbuka. Na vipindi vyake tayari toka jana vimeshaanza kujirudia rudia, tunamuona. Na haya yote haya ataendelea kuishi na sisi, na sisi tunasherehekea maisha yake na mchango wake kwa serikali zake zote mbili na jamii. Baada ya kumaliza Zanzibar mnamo mwaka 2005, kwa sababu kipaji chake kilikuwa kikubwa, mimi aliwahi kunipa hadithi moja yeye. Na hadithi hiyo alisema samaki akishakuwa mkubwa lazima bwawa nalo litanuke. Kama yule samaki akiwekwa kwenye bwawa dogo anakuwa hawezi kuogelea, anakuwa yule samaki mkubwa kuliko yale maji. Kwa hiyo na yeye kwa ridhaa yote akatafuta bahari kubwa. 2005 akaenda kwenye bahari kubwa ya Dr. Ayub Rioba, mkurugenzi wa TBC. Na kwa kuwa Mungu alikuwa akishamjalia kipaji na alikuwa na uzalendo na alikuwa na jitihada ya kuendeleza kipaji chake, basi kipaji hicho kakiendeleza mpaka huko alikokwenda TBC. Ndio maana leo mmeona wote hawa wamekuja kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa uzalendo. Yuko waziri mwenyewe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa, michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaja nayo maiti yetu ndani ya ndege. Namshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye hakubaki nyuma, amejitolea kwa hali na mali kuturejeshea kijana wetu ambaye alikwenda kwa ajili ya misingi ya kazi Tanzania bara, kwa sababu sote tumo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huko amepata mavuno ya kipaji chake, ndio leo ushahidi ndio huu. Nimshukuru sana Dr. Ali Mohamed Shein ambaye tunamwakilisha sisi hapa leo. Mimi niko naibu katibu mkuu afisi ya makamu wa pili wa rais ndugu Abdalla Mitawi, wako viongozi wengine mbalimbali, yuko mkurugenzi wa ZBC, wako viongozi wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, wako viongozi wa Wizara Pacha ya Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo pia wapo. Wako viongozi kutoka wizara mbalimbali ambao leo tumekuja kumsindikiza mwenzetu, ndugu yetu, kijana wetu, kijana mwenzetu ambaye ameondoka huku akituachia simanzi, lakini wakati huo huo akituachia historia ya kumkumbuka. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie itakapofika wakati wetu na sisi tuweze kuacha historia kama waliotuachia ndugu yetu Marin Hassan Marin. Kwa wanafamilia, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutawasilisha ubani wetu pale kwa familia. Tukitoka hapa tunakwenda huko na Mheshimiwa Waziri mwenzangu kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kaka yangu, maana yake yule ni profesa amenilea, na mkurugenzi wetu wa TBC, tunakushukuru sana kwa kuwa naye tokea mwaka 2005. Wamepita wakurugenzi mbalimbali kabla yako mpaka leo 2020, miaka 15. Kwa miaka 15 mujibu wa katiba yetu, ushakuwa na wewe mkazi kule. Ushakuwa mkazi, watoto wake wengine walikuwa wanasoma, wengine wamezaliwa huko, na muda wote huo mmemlea kama mtoto wenu. Sasa tunakushukuruni kwa hilo, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Mmeileta maiti hii kwa heshima zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuruni sana kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwani udugu haukai kwenye makaratasi, udugu unakaa kwa mambo kama haya ya wakati wa furaha na misiba, tukajumuika pamoja, tukaonesha udugu wetu pamoja.
Tunakushukuruni sana TBC, tunakushukuruni sana Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba salamu hizi mtufikishie kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa support kubwa aliotupa mpaka leo tukafanikisha mazishi hayo. Kwa wanafamilia, kwa niaba ya serikali naomba tuwasilishe pole zetu kwenu nyinyi nyote familia. Na leo familia naona wametoka sehemu mbalimbali na wao hivyo hivyo kuja kuungana na sisi. Wengine wametoka all the way kutoka Morogoro, ambao familia hii ni kubwa, ilikuwa imetawanyika. Kwa hiyo leo tumepata kukutana kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu huyu. Tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema huko anakokwenda, amsamehe madhambi yake yote, amsamehe makosa yake yote, na sisi aturehemu na kutuonea huruma tuliobakia, ili wakati wetu utakapofika na sisi Mungu atujalie safari njema na tuweze kuacha historia na rekodi kama yeye ndugu yetu alivyoacha mfano huu mzuri kwetu sote. Kwa heri ndugu yetu Marin Hassan Marin, tunakutakia safari njema, na sisi tuliobaki huku tutaendelea kukuombea dua, na daima Mwenyezi Mungu atatukumbusha katika sala zetu na dua zetu, tukukumbuke na wewe pia. Asanteni sana, poleni sana.
Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe.
Yatosha, sauti kubwa. Ndugu waombolezaji wenzangu, wafiwa wenzangu, assalamu alaikum. Kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na wanahabari wote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar waliofika kumsindikiza mwenzao hapa. Poleni sana, ili ni pigo kwetu sote. Kama nilivyosema jana, marehemu alikuwa zaidi ya mwanahabari. Alikuwa moja ya nyota ambazo zinaing'arisha TBC leo. Sasa hiyo nyota imezimika. Sasa ni wajibu wa vijana wetu waliobaki kuhakikisha kwamba ile nuru aliyoileta marehemu katika chombo cha taifa haipungui, kwa ina maana wafanye kazi zaidi. Marin alikonga nyoyo za viongozi wote katika nchi. Wengine mliosikiliza hotuba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni jana akiwasilisha makadirio ya ofisi yake bungeni, alimtaja marehemu. Pigo kubwa ambalo tumetupata. Lakini vile vile naomba nilete salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka kwa Makamu wa Rais, kutoka kwa Waziri Mkuu. Na amesimulia kidogo hapa mtendaji mkuu wa TBC jinsi Mheshimiwa Rais alivyojitoa. Lakini nataka kueleza kwamba jana tulichanganyikiwa kwa sababu mke wa marehemu alikuwa Dodoma, marehemu alikuwa Dar es Salaam. Taarifa zimetufikia mchana mchana, tufanye nini? Tuna gari gani ya kutukimbiza kuja Dar es Salaam tuwahi mazishi? Ikabidi Mheshimiwa Rais aweke shughuli zake pembeni, sasa awe kama ndio mwenyekiti wa kamati ya mazishi, kwa sababu alilishika mwenyewe mkononi swala hili, akahakikisha anatutafutia ndege yake. Wengine tumekuwa mawaziri muda mrefu tujue kupanda hiyo ndege, lakini ndege yake iende Dodoma kumchukua mke wa marehemu ije Dar es Salaam. Na Dar es Salaam akataka mtoto wake, kijana wake, mwili wake uingizwe kwenye hiyo ndege iletwe Zanzibar. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa aliyoonyesha kwa vijana wake katika tasnia ya habari.
Lakini vile vile nimshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutuletea viongozi wake waandamizi hapa kushirikiana nao. Naye waziri mwenzangu hapa Kombo, tunaye naibu katibu mkuu na viongozi wengine kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa kweli na sisi tumepata faraja kubwa kwamba tuko pamoja katika hili. Ndugu zangu, nisiseme zaidi, lakini kwa kweli Marin, ile sauti yake aliyombariki Mwenyezi Mungu yenye mvuto wa pekee, sauti yenye mamlaka ya uandishi wa habari, kwa sababu hata sisi viongozi ukisikia unahojiwa na Marin inabidi ujiandae sawa sawa. Tutaendelea kama alivyosema mtendaji mkuu wa TBC Dr. Rioba kuenzi kazi aliyofanya. Tutaendelea kuenzi kazi aliyofanya, na nimalizie tu, siwachoshe, kwa kuwashukuru sana familia ya marehemu kwa kutuletea duniani kijana huyu ambaye kwetu sisi TBC na Wizara ya Habari Jamhuri ya Muungano alikuwa ni zawadi, zawadi ya pekee. Ametuinulia tasnia ya utangazaji juu sana, na hili lazima tujivunie. Namwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu pema peponi. Asanteni sana.
Mheshimiwa viongozi, tunaomba msubiri kidogo, tunamkaribisha Bwana Shaban ambaye atazungumza kwa niaba ya familia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya family ya marehemu mtoto wetu, ndugu yetu. La kusema sina zaidi kwa sababu mengi yamekushazungumzwa, isipokuwa kwangu mimi ni kutoa shukurani za dhati kwa tokea ndugu yetu alipofariki Dar es Salaam. Mawasiliano yalikuwa ni makubwa mpaka tukafikia kiwango cha maiti kuletwa nyumbani pale. Kwa hivyo hili la mwanzo tunashukuru sana, kwa sababu ilikuwa boti, mara ndege imeharibika, mara hivi, nani anakuja nani hakuja. Lakini mwisho wa mwisho saa 12 Mheshimiwa Waziri kutoka bara na ujumbe wake wameleta maiti mpaka pale nyumbani, na tumekuwa nao usiku ule, na tumekuwa na mazungumzo yote na simanzi zote zimezungumzwa pale. Dada zake, mtoto wake marehemu, wote wamethibitisha kwamba mtoto wao, ndugu yao, baba yao amekuwa katika mikono sahihi mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hivyo kwetu sisi tunatoa shukrani zaidi, mwanzo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, pili Rais wa Zanzibar, tatu wafanyakazi wote bara na Unguja, kwa sababu amekuwepo hapa na amekuwepo kule. Letu sisi kifamilia tunaomba ndugu yetu alipokuwa kote akifanya kazi, tunaomba Mheshimiwa mawaziri wote wawili watufikishie salamu, tunaomba wamsamehe marehemu kama walikosana wakati wanapofanya kazi. Hili ni kubwa kabisa kwetu sisi. Amefanya kazi, anawezekana kakukosea vipindi, sijui mara hichi hukufanya hichi. Kwa hivyo ipo hiyo kama ni binadamu. Kwa hivyo hili familia tunaomba nyote mawaziri wawili mtufikishie hii, kila aliyokosana naye tunamuomba amsamehe, ili na huko alikokwenda aweze kupata mengine, lakini haya ya dunia yawe nini. Kwa haya nakushukuruni nyote. Mheshimiwa Waziri kutoka Dar es Salaam, jumba tumekaa na wewe usiku pale muda mrefu, usiku sana, na yote imeonyesha ni mapenzi, kwa sababu kutoka Dodoma Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam mpaka pale, mpaka usiku ule kuona family. Sasa yote haya ni mapenzi, kama sivyo ungebakia hoteli, lakini tumekuwa na wewe pale, umesema wewe matatizo yote. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati na mnamshukuru marais wote wawili kwa juhudi zote walizofanya mpaka tukafanikiwa. Kwa hivyo asanteni sana. Asante bwana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC, ZBC, lakini vile vile na msikilizaji wa TBC Taifa, ndivyo ambavyo shughuli ya maziko ya ndugu yetu Marin Hassan Marin inatamatika hapa, na watu sasa wanaweza kurejea makwao ama katika shughuli zao. Ni mengi yamezungumzwa hapa, viongozi mbalimbali wakiwakilisha viongozi wa ngazi za juu kabisa katika taifa, marais wote wawili bara na visiwani. Anwar Mkama, ni picha gani umepata leo hii?
Huyu tunamtaja kama ngwiji ama nguli wa habari, na tulikuwa tukikaa Halid kwenye chumba cha habari pale TBC na wenzetu, tulikuwa tukipata mafunzo yake na alikuwa akituhusia vitu vingi sana. Tulikuwa tunamwambia Marini, wewe ni mtu mkubwa sana, lakini anasema hapana bwana, mimi sio mtu mkubwa. Tukimwambia anakataa kabisa. Lakini leo naamini popote alipo, naamini hapa yupo, anafurahi kuona kwamba watu wanafurahia maisha yake. Miaka takriban 48 Mwenyezi Mungu ambayo ametupa tuishi na Marini ilikuwa ni miaka mizuri sana. Kila mtu ana simulizi ambazo tumezipata ni simulizi nzuri. Na tumeona sauti ikivuma kutoka Ikulu, Rais Daktari John Pombe Magufuli, sauti ikivuma kutoka huko kwenye mamlaka Zanzibar, wamezungumza, wamemtaja, tumemsikia Mheshimiwa Thabit Kombo. Huyu alikuwa ni mtu ambaye ni mzalendo, ni mtu ambaye mbunifu, ni mtu ambaye ana uwezo wa hali ya juu, hakuchoka kutoa kile alichonacho kwa waandishi wengine. Kwa hiyo kusema kweli ama kwa hakika lazima tujivunie. Kwa hiyo Halid, kikubwa nachoweza ni kusema ni kwamba tumempoteza nguli, lakini sisi tuna jukumu kubwa sana. Mimi na wewe na wanaotutazama, hasa wanahabari wenzetu, wana deni kubwa sana la kusisitiza ama la kufanya kile ambacho amefanya Marini na kuendeleza yale ambayo alikuwa na sana sana kuhusia. Kazi unafanya kwa weledi, kwa haraka, na kazi nzuri ionekane si tu kwako kujifurahisha, lakini kwa umma. Kwa hiyo huyo ndo Marini na Halid.
Dr. Rioba amesema tuweze kusherehekea maisha haya, lakini tuweze huku tunakwenda tunazungumza, maana kuna ujumbe mwingine kutoka kwa kiongozi mwingine pale. Ni katika eneo la makaburi la Mwanakwerekwe. Mwili wa Marin Hassan ndipo ambapo umezikwa leo. Viongozi mbalimbali na watu wa kawaida kabisa nao walikuwepo hapa kuonyesha namna gani walikuwa wana mfahamu ama wamejifunza kutoka kwa Marin Hassan Marin. Ujumbe mwingine kutoka kwa Chama cha Mapinduzi hapa.
Mwenyezi Mungu ndio anayeumba na Mwenyezi Mungu ndio anayejalia, anachukua kiumbe chake wakati wowote anaohitajia. Sisi kwa Waislamu tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio anayeumba na Mwenyezi Mungu ndio anayetokea. Ndugu Karine alikuwa ni kijana shujaa sana, kijana ambaye anajituma na alikuwa hana ubaguzi wala hakuwa na mrengo wa itikadi. Kila anapokuja utamuona anatoa taarifa zake kwa uwazi, ukweli na uadilifu mkubwa sana. Lakini la pili ni utafiti ambao alikuwa anaufanya. Tulikuwa tunamuona akikuweka katika kiti, unajua kwamba ndugu Karine anazungumzia mambo yote ya utafiti, tena utafiti katika nyanja zote. Lakini kubwa zaidi alikuwa anaitangaza Tanzania katika nyanja hii ya tasnia na katika utajiri wake, utamaduni wake na ustawi wa jamii wa Tanzania. Kwa hivyo ndugu Karine tunamjua kwamba alikuwa ni kiunganishi kikubwa sana hasa katika masuala ya ustawi wa jamii na katika masuala ya kisiasa. Ndugu Marini alikuwa hana ubaguzi wa nani azungumze naye, nani asizungumze naye. Lakini kamwe pale panapokuwa na udhia, alikuwa yeye ndio bakora yetu sisi, anakwenda na kuleta sulhu baina ya vyama ambavyo vinapingana kisera katika mada maalum. Kwa hivyo huo ni utajiri mkubwa uliokuwa nao, na kwa kweli lazima tuseme kwamba kama ndugu Harrison MWAKIEMBE alivyosema, ni hazina ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu, ametuonjesha. Bado tulikuwa tunamtamani awe na sisi, lakini Mwenyezi Mungu amemuondoa kwa rehema zake, na yeye ndo anajua yote ambayo ameyapanga. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na kama nilivyosikia nguvu ilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya maziko haya. Yote haya ni kusema kwamba hii alama, hii icon iliyokuwepo ya mwandishi wa habari katika tasnia ya habari idumishwe, na sisi Mungu atujalie inshallah. Kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, tutaidumisha na tutazidi kuthamini yale mema yote ambayo alikuwa ametufanyia.
Ni naibu katibu mkuu wa chama cha CCM Bara Maarufu Mabogi akitoa kile ambacho pengine chama kilikuwa na kipi la kusema. Lakini Salum, una kofia mbili, ni mwandishi wa habari, lakini vile vile pengine kuna ujumbe kutoka katika chama cha Chadema.
Ndio. Naam, ninamfahamu mheshimiwa kwa kweli kwenye kofia zote mbili. Kofia ya kwanza ni mwandishi wa habari, nilibahatika kufanya naye kazi kwa kweli kwa karibu sana, tukiwa tunashauriana mambo mbalimbali.
Na kama unavyoelewa kwamba mimi natoka Zanzibar na yeye anatoka Zanzibar. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunapokuwa kule tunajiona kabisa kwamba ni watu ambao tunaweza tukashauriana, yeye akiwa yuko shirika la utangazaji la taifa, yani TBC, kipindi hiko tangu TVT, na mimi nikiwa mtangazaji na mwandishi wa habari wa Channel 10. Kwa tulikuwa tunaonana na tunashauriana sana. Na kitu kikubwa ambacho atakuwa ameniachia mimi kama mwandishi wa habari, sio tu kama mwanasiasa au kiongozi, lakini nafikiri wengi wanakikumbuka kipindi cha Baragumu cha Channel 10. Mtu aliyenipa changamoto ya kubuni kipindi ambacho kwa kweli kinaweza kikapambana na Jambo Tanzania wakati ule chini ya MARIN HASSAN MARIN, alikuwa ni Marin. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia mwenzangu nasema ana kipindi kizuri cha asubuhi, ana kipindi ambacho kwa kweli kinatazamika, na mimi nikapata challenge, nikasema kama mwenzangu ana kipindi kizuri na mimi nifanye nini kwa upande wa Channel 10 tuhakikishe kwamba tuna kipindi kizuri kitakachoweza kuhiti Jambo Tanzania. Na ndio chimbuko la kukaa chini na kutengeneza program ile ya Baragumu ambayo mpaka leo inaishi katika kituo cha televisheni cha Channel 10. Kwa kweli mtu aliyenitia joto na kunitia changamoto na kunipa wivu wa kazi alikuwa kwa kweli ni Marin wakati ule akikiendesha kipindi cha Jambo Tanzania. Lakini kuna mambo mengi. Bahati nzuri nilikuwa namfahamu tangu akiwa Zanzibar. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, alikuwa na sauti yenye mamlaka ya uandishi wa habari na utangazaji. Akizungumza Marin utapenda umsikilize. Nafikiri watu wengi wanamkumbuka kipindi kile akiwa anafanya hata habari za michezo Zanzibar. Marin hata ile sign out yake ya jina lake anavyolitamka na anavyohitimisha habari yake ni jambo zuri sana. Na ulikuwa unatamani kumwangalia na kumwangalia. Kwa hiyo nimeshirikiana naye sana na nimefanya naye kazi sana. Ninaamini yako mengi aliyojifunza kutoka kwangu na mimi yako mengi niliyojifunza kutoka kwake. Mungu amemtanguliza mbele ya haki. Lakini la pili, kama chama chochote cha siasa na waandishi wa habari ni watu wanaoendana, kwa sababu mwanasiasa bila kuwa na mwandishi wa habari ni mwanasiasa mfu. Kwa sababu mwanasiasa, ili uwe mwanasiasa lazima mambo yako yajulikane na unaowaongoza. Sasa uwezo ukapita ukapiga matarumbeta, uwezo ukafanya mikutano ya hadhara siku zote, utatamani mambo yako yajulikane. Kwa hiyo Marin kama mwanahabari alikuwa ni sehemu kubwa sana kwetu sisi Chadema, na kwa kweli wakati wote tulikuwa tunamuona kama mtu ambaye anaielewa vizuri kazi yake, na kwa jumuiya nzima ya tasnia ya habari ni watu ambao tunawathamini sana. Waingereza wana msemo mmoja, wanasema kwamba kwenye life is not about duration, is about donation. Yani maisha sio umri unaoishi, bali nini unachokifanya katika wakati ambako Mungu amekujalia kuishi. Sasa unaweza ukaishi miaka mingi sana, utakumbukwa na lipi? Na unaweza ukaishi kwa miaka michache sana, lakini je, utakumbukwa na lipi? Marin ameondoka akiwa na miaka 47, 48. Ni umri ambao unaweza ukasema kwamba ndo pengine amekomaa zaidi sasa katika kufanya kazi, lakini Mungu amemuondoa. Lakini Marin hatutomkumbuka kwa sababu ameishi miaka 48. Marin tutamkumbuka kwa sababu ya mchango wake kwenye jamii kama mwandishi wa habari. Alikuwa kwa kweli ni gwiji, ni gwiji katika tasnia ya habari. Lakini kuna watu wanaweza wakaishi leo miaka 100, miaka 50, miaka 80, watakumbukwa na nini? Pengine watakumbukwa kwa ubabe, watakumbukwa kwa shari, watakumbukwa kwa wizi, watakumbukwa kwa dhuluma. Lakini mwenzetu ametangulia kwa kweli. Kuna wakati watu wanafariki mnapata tabu namna ya kuelezea, kwa sababu hakuna mtu mwenye uthubutu wa kumzungumzia vibaya marehemu, hayupo katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo watu wengi watataka marehemu azungumzwe vizuri, lakini je, unamzungumza vizuri kwa sababu ya kuifurahisha hadhira au unazungumza vizuri kwa sababu ya uhalisia? Marin yanayozungumzwa, anazungumzwa vizuri kwa sababu ametumia vizuri ule msemo wa Kiingereza, it is not about duration, it's about donation. Katika kipindi kifupi cha maisha yake ametoa mchango mkubwa, na ana bahati kubwa sana kwa sababu ametoa mchango mkubwa Zanzibar, ametoa mchango mkubwa Tanganyika. Tunaweza tukasema ni zao halisi la tasnia ya habari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukran sana. Life is not about duration, it's about donation. Ni kipi ambacho umechangia? Tunaambiwa vile vile kuna ujumbe kutoka kwa waandishi wa habari wa visiwani Zanzibar. Ni ujumbe wenu upi huo?
Asante sana. Kwanza nijitambulishe, mimi ni Abdalla Abdurrahman Mfaume, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Waandishi wa Habari Zanzibar. Kwa upande wa Jumuiya ya Waandishi wa Habari wa Zanzibar niseme kwamba tumeondokewa Na mwandishi wa habari mwenzetu, na hili ni pengo kubwa kwa sababu kuna mchango mwingi ameutoa kwa waandishi wa habari. Labda nitoe historia kidogo tu kwa Marini na mimi mwenyewe binafsi. Tulikutana darasani wakati tunasoma waandishi wa habari katika cheti. Kwa hiyo Marini baada ya kukutana darasani akaona kwamba wale wanafunzi wenziwe, kwa sababu yeye alikuwa na kipaji, tujiendeleze kwa pamoja. Hapo ndo tukaanza safari ya pamoja katika maisha. Lakini pia alikuwa anafanya kazi radio. Kwa hiyo lile darasa takriban wanafunzi karibu 15 aliwavuta kujitolea katika radio ambayo alikuwa anafanya kazi wakati huo, ilikuwa inaitwa Sauti ya Tanzania Zanzibar. Akaanzisha takriban vipindi vitano, tukawa tunamsaidia kufanya vipindi. Kwanza kulikuwa kuna kipindi cha Ramadhani Zanzibar, kuna kipindi cha Nadwa, Ulimwengu wa Kiislamu, Dira Yetu Michezoni, lakini pia kuna kipindi pendwa wakati huo mpaka sasa kinaendelea cha News Current Affairs, kipindi cha Mawio. Kwa binafsi alinijia mimi akanambia nataka kuanzisha hichi kipindi lakini nakutegemea kwa 99%. Nikamwambia tuko pamoja, tukaendelea, tukamsaidia, tukaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwape pole familia kwa niaba ya waandishi wa habari wote Zanzibar, kwamba na sisi huu msiba umetugusa. Kwa hiyo msiba wetu wa pamoja hivi sasa.
Shukrani sana na poleni sana. Naam, ni salamu hizo za jumuiya ya waandishi wa habari. Umeona nao Zanzibar wakiwa wameguswa. Dakika chache tu kabisa. Nilikuwa nasema dokta amesema tusherekee maisha Marin. Ni nini maana yake hii?
Manake ni kwamba maisha yake tokea azaliwe, tuseme miaka 48 iliyopita hiyo, amefanya mambo mengi sana, na unaangalia kila mtu anamzungumzia kwa namna yake alivyokuwepo. Kila mtu anamsema Marini alikuwa ni mtu wa kipekee sana, alikuwa ni mzalendo, alikuwa ni mtu mbunifu. Kwa hiyo lazima tusherekee, na amewalea watu wengi sana. Sisi Khalid ametulea, ametufundisha vitu vingi. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tuliumia sana siku ya msiba, lakini unafika wakati tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Marini na sehemu ya maisha yake pia tumeyafurahia. Kuna watu, kila mtu amefurahia maisha yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lazima tusherekee Khalid.
Marin ni mtu wa imani sana. Ulikuwa ukikaa naye lazima saa ingine anakurudisha swala zima la Mungu. Hata aya mbalimbali alikuwa ananiambia mimi hapa. Ni kama ilikuwa darasa nyingine hii. Unapata picha gani leo hii tayari ameshapumzishwa hapa na watu wameondoka, wamemwacha Marin peke yake. Unapata picha gani katika binadamu kujiandaa kwenye safari nyingine?
Dua. Dua ni kitu kikubwa sana. Dua na sala kwa imani yako ni kitu kikubwa sana. Na umeikumbusha kitu kizuri sana. Wakati tunakuwa tukipita kwenye ardhi tukijadiliana tutapita.
Msemo wa kupita ulivuma hivi karibuni na tukawa tunataniana sana kwa chumba cha habari.
Uma kwa sababu yake.
Nani kaanzisha pita nao Marini, pita nao dakika 120
Marini kwamba tutapita, na alikuwa anatuambia 120 tutapita na tutavuka katika hizo dakika 120. Na siku zote tukimaliza, kama ulikuwa unaangalia kwa makini, alikuwa anasema Mwenyezi Mungu atatuvusha katika hili. Lazima mtaje Mwenyezi Mungu. Na akisema hivyo alikuwa na sababu tumevaa kofia, anashika kipara chake, anaangalia chini, anasema Mwenyezi Mungu atatuvusha katika hili.
kichwa.
Kwa hiyo unapata picha kwamba alikuwa ni mtu wa imani, na licha ya umahiri wake alikuwa anajua, lakini bado nguvu yake kubwa ilikuwa kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio swala ambalo ulosema tunamwacha hivi sasa Marini peke yake, amelala, amepumzika katika maisha yake ya milele. Kwa hiyo tunasema ni kwamba lazima tuige kile ambacho anachofanya, lakini kikubwa zaidi dua. Dua na sala ni kitu muhimu sana.
Swali kubwa pengine litaendelea kujibiwa milele.
Kabisa kabisa.
Tutaweza kuishi alivyoishi katika tasnia ya Marin Hassan Marin?
Hilo sasa ndo deni kwetu. Hilo ni deni kwetu kubwa. Na anatazama hivi sasa wenzetu wako ofisini katika sehemu mbalimbali za ofisi zetu za TBC, lakini si tu TBC, ZBC ambayo tumeshirikiana kwa karibu, la waandishi wenzetu kwa ujumla. Hilo ni deni, lazima tujue. Marini aliamini vitu, aliamini kuna hivi vitu kwamba lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ufanye kazi kwa weledi, na lazima ufanye kitu bora. Kitu bora si kwa kujiridhisha wewe, kitu bora kiende kwa wingi. Kwa hiyo na kwa manufaa ya taifa lako. Amesema Mheshimiwa Thabit Kombo hapa kwamba alikuwa ni mzalendo. Ni kweli. Mimi Marini aliniambia kabisa kuna wakati alikuwa fedha nyingi sana elekee sehemu moja, lakini akashindwa kwenda. Mimi kwa sababu ya uzalendo wake na taifa lake akasema niache kufanya kazi katika shirika la taifa ama idhaa, kama alivyokuwa anapenda kutumia hilo neno idhaa za taifa, niende huko. Hapana, mimi siwezi kwenda, ndani na nje ya nchi alikuwa anatakiwa
Amefanikiwa sana. Alisema nataka kurudisha heshima kwa vijana nyinyi mnaonipenda mimi, lakini na kwenye shirika pia.
kwenda kwenye shirika. Na kweli ardhi hiyo tumeiona, vitu vingi amevifanya. Nyumba jirani amezungumza hapa mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Rioba, mkurugenzi wetu, ni mtu ambaye deni lake kubwa kwetu sisi ni tuige yale tuyafanye, tufanye kazi kwa ubunifu, kwa weledi na kwa kujituma zaidi, si kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya taifa.
Ni mengi unaweza ukazungumza kuhusiana na Marin Hassan Marin. Hata mimi sitaweza kumaliza yote haya. Kwa kifupi, Marin Hassan Marin amefanya mema mengi sana. Tafsiri ya binadamu, Marini ni mtu mema. Mungu ana siri zake.
Basi amweke kwenye heri zaidi. Ndivyo ambavyo tunakamilisha matangazo ya moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar, eneo ambalo Mwanakwerekwe Marin Hassan amepumzishwa hapa. Turudishe tena matangazo huko studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Umesikiliza hii TBC Taifa, tumeshirikiana vyema na ZBC na TBC 1 kama ambavyo ulikuwa unaona hapo. Asante sana kwa niaba wote ambao wamefanikisha. Hata Hamisi Olela naye leo alishika kamera. Kwenu studio.
Asante Khalid Ganga na Anuari Mkama. Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo moja kwa moja ya maziko ya marehemu Marin Hassan Marin ambaye alitutoka hapa jana asubuhi katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, Dar es Salaam baada ya kuugua hafla. Na ndio hivyo, na ndio mwisho wa mwanadamu huo. Yeye ameshatangulia, tuliobaki sasa ni kujiandaa kwa safari kama hiyo ambayo hatujui tarehe, saa wala dakika. Na safari yake ndo imehitimishwa hivyo, aliyoanza mwaka 1972 na jana akafariki dunia, na leo hii amezikwa huko maeneo ya Mwanakwerekwe mjini Unguja. Kwa sasa tunarejea tena katika ratiba zetu za kawaida, lakini saa 7 kamili tutakuletea Dira ya Mchana.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako.